Tunasema umiliki wa dhania, deemed right. Yaani tunadhani kwamba huyo ndo miliki na anaweza kuthibitisha hivyo kwamba ni mmiliki, ambayo sehemu kubwa ni ardhi inayomilikiwa kimila, lakini kuna granted right kwamba wewe utaenda uombe na kupewa. Kwa hiyo ukiwa na hizo ni njia mbili ambazo zinaweza kuruhusu kumiliki ardhi katika nchi ya Tanzania, na imesababisha wananchi kuwa huru sana kwenye umiliki wa ardhi, ili mradi utambulike kwamba wewe ni raia wa Tanzania. Kwa mgeni hawezi kupewa ardhi hiyo, whether ni deemed au granted. Hivyo ndivyo position ya sheria yetu ilivyo, na namshukuru Mheshimiwa Rais anasema kwamba ardhi yote kufikia 2030 iwe imepimwa na imemilikishwa kwa kila mwananchi, amepewa hati yake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Utapataje? Inabidi uende na chakula. Ukienda na chakula, ukifika pale shuleni, mnafika mnaweka kwenye mlango wako shuleni, ikifika muda wa chakula mnakula. Hivi ilivyokuwa kipindi hicho. Nafikiri mzee mmoja unaelewa kabisa. Alafu vile vile ilikuwa katika yaani shule labda darasa zima labda mtu labda mwenye viatu labda watoto wawili. Kwa kuwa mimi nilikuwa mtoto wa chifu nilikuwa na viatu. Nasema kweli nilikuwa na viatu. Haya, alafu vile vile elimu. Kipindi kile wakati wasoma ilikuwa mpaka ushike sikio ndipo fanye nini uanze darasa la kwanza. Sasa kipindi hicho ukuta mtu labda ana miaka 10 na kitu hajashika sikio. Sasa.
Wanawake walikuwa wapati fursa za kuchangia hata kwenye mikutano. Wanawake walikuwa wanagandamizwa kana kwamba walikuwa na mawazo mgando ambao wanaweza wakatoa yasifanyiwe kazi. Lakini pia kwa sasa hivi tunaangalia mwanamke ameamua kujikomboa kifikra na kujitambua kwamba yeye sasa ni sehemu ya jamii, na ndio maana tunaona mfano halisi, tunaye Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamke anaiongoza nchi yetu ya Tanzania vizuri sana. Lakini pia wito wangu mimi kwa wazazi, tupende kuwasomesha watoto wa kike, maana unapomsomesha mtoto wa kike unapata faida mara mbili. Faida ya kwanza, mtoto wa kike akipata kazi atakusaidia sehemu kubwa sana. Lakini pia sehemu ya pili, mtoto wa kike unapokuwa umemsomesha akipata mwanaume hawezi kupeleka asilimia kubwa ya pesa hata ile ya mwanaume upande wa kwa mwanaume, ataleta kwako.
Nane kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni different sana na leo. Leo kiasi fulani tunapokuwa tunasoma tunapata kuna madara, yani kuna ufaulu wa madaraja fulani. Kipindi kile tulikuwa ukijitahidi sana kufaulu na ya maksi 81, lakini walimu walikuwa wachache sana, hususan madarasa ya awali tulikuwa tunaenda tunakaa chini. Lakini leo hata darasa la awali ukiangalia shuleni kwetu pale, darasa la awali kuna darasa ambalo wanakaa wanafunzi kwenye madawati. Kwa hiyo elimu imesaidia, yani tokea mwaka 1961 mpaka sasa kuna mabadiliko kutoka hapo mpaka hivi sasa. Sasa leo tuna watoto wanafaulu wengi. Kipindi kile unapata wanafunzi tupo 51, lakini wanafaulu watoto wawili kwa sababu ya ukosefu wa walimu na vitu kama vile vitabu havikuwepo kipindi hicho. Lakini leo hii kuna vitabu vingi shuleni, kuna wadau mbalimbali wa elimu wanachangia katika sekta ya elimu. Tukija sekta hiyo hiyo, elimu imesaidia watu kuwa na afya njema, kwa sababu elimu inasaidia mtu kujitambua kwamba nimesoma hiki, nimefahamu kwamba hata mazoezi yanasaidia afya yangu kuwa imara. Pia katika lishe, elimu ndio imesababisha watu kuwa na lishe nzuri. Tunapokuja katika swala la ardhi, mtu amesoma vizuri, hata anapoenda kulima kwa kuitumia hiyo ardhi, kutokana na ile elimu aliyoisoma, analima na anapata faida ambayo kutokana na elimu aliyoipata.
Tujue maji ni uhai. Kila tunapotembea jamani, lazima tuguse maji. Bwawa letu pale halina hali nzuri sana, lakini wale wafugaji na waomba kupitia uhuru wa leo kuanzia mwaka 61 Niwaombe tu tujue Watanzania wenzetu, maji ni uhai. Tumshukuru sana afisa wa polisi pale, anasaidia lile lambo sana. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa kina mama, niwaambie sisi ndio tunao uchungu na maji. Ukienda hospitalini bila maji hawakusaidii sana, lakini maji yetu haya yanatusaidia sana. Kwa maana hiyo, niwaombe wale wafugaji wote mjue kwamba lile bwawa lipo kwa ajili ya watu hapa Tanzania, na mji wa Mugumu unaendeshwa na lile bwawa. Ombi langu ni hilo.
Mtazamo na nia ambayo iko ndani ya mioyo yetu na mawasiliano tulionayo kati ya mtu na mtu kwenye mazingira tulionayo na nje ya mazingira yetu. Kusudi kubwa la kuongea kuhusiana na maendeleo ni kuongea kitu ambacho ni jumla, ambacho kinaweza kikawa kimebeba maisha yetu kwa ujumla. Tunaposema maisha, tunamaanisha mtazamo na uhai, lakini tunarudi katika michango yetu na mipango tulionayo. Mimi kama injinia niseme ya kwamba Serengeti tunaposema tunahitaji maendeleo, tunahitaji pia ufahamu wa kujitambua kwamba sisi ni nani, kile tunachotakiwa kukifanya ni kitu gani, kina faida gani kwangu au kwa mwingine. Je, tunaposoma au tunapofanya ulinzi, maendeleo ya ulinzi kwenye mitazamo yetu tunaichukuliaje? Tunabaguana kama Watanzania au tunatengana kwa sababu ya muonekano wetu? Haiba haziwezi kutuletea maendeleo, au mitazamo yetu ya nafasi tulizonazo haziwezi kutuletea maendeleo, isipokuwa mawazo yenye nia moja ambayo tunaweza tukakaa tukafundishana, kwa sababu mtu hawezi kufanya maendeleo ya uwekezaji ikiwa amezoea kulima mahindi, anakula baada ya kuwa ameweka ghalani, anaishia hapo. Sasa ili tuwe na maendeleo yenye tija, ni lazima tuwe na elimu hata uchochoroni, watu waamshwe wajue nini maana ya maendeleo na nini maana ya mawasiliano ya maendeleo na biashara. Tunaweza tukawa tunafanya biashara lakini hatujui jinsi ya kuwasiliana, na tunaweza tukawa tunatamani maendeleo lakini hatujui jinsi ya kufikia hatima. Tuna yale maendeleo ya ubinafsi lakini hatuna ile shareholding ambayo inaweza ikatusaidia sisi kuwa na development for peace, kwa sababu hatuna uhuru wa kuweza kushirikiana, ila tuna uhuru wa kutamani kumiliki, kwamba mimi nimiliki niitwe fulani, lakini sio nimiliki ili tuweze kuitwa akina fulani ambao ni Watanzania, ambao tunapaswa kutimiza kauli mbiu ya mwenge tulionao. Unajua ile nembo ina maana ya uhuru na umoja. Tunaposema uhuru na umoja, ni lazima tujitambue kwamba sisi ni wa socialism. Kwa hiyo socialism maana yake ni muundo ambao unakuwa hauna ubinafsi au ubaguzi, kwamba huyu ni Msukuma, huyu ni Mjita, huyu ni Mkuria, huyu Masai, huyu sijui nani. Kwa hiyo tunawapa shida hata wale wanaotuangalia kama watu tunaopaswa kupiga hatua kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Hata shule zetu haziwezi kuwa na maendeleo ikiwa kama sisi hatuna umoja. Asante.
Asante mhandisi.
Yaani naomba nijikite kuchangia kwenye maeneo mawili, lakini kabla sijachangia lazima nitoe interest kwamba ni kweli kabisa hapa tulipo tumetokana na uhuru ambao tumeupata tarehe ya leo mwaka 61, lakini yapo mambo ambayo nadhani sasa kwenye uhuru huo tulionao basi tuweze kuyatumia kwa ajili ya faida ya baadaye. Elimu imetusaidia sana na tumetoka sana mbali kwenye swala la elimu, lakini elimu sehemu kubwa tumejikita kwenye nadharia zaidi. Nadhani sasa tunatakiwa kujikita kwenye elimu ya vitendo ambayo sasa inaweza ikazalisha sehemu kubwa ya ajira na hasa kwa kundi kubwa la vijana. Maana yake ni nini? Maana yake nizungumzie ndani ya wilaya yetu ya Serengeti. Sasa Serengeti, ili tuweze kusonga mbele zaidi kimaendeleo, tunapaswa kuwa na vyuo vya ufundi ambavyo vitasaidia vijana hao wanaomaliza elimu ya sekondari na kuendelea, ili waweze kujifunza kivitendo, waweze kujiajiri kwa urahisi. Ninataka nichangie hiyo kwenye elimu, lakini nichangie swala la uhifadhi. Kama tunavyofahamu, wilaya yetu ni wilaya ya uhifadhi kwa muda mrefu, kabla ya uhuru na baada ya uhuru, lakini yamekuwepo mabadiliko chanya makubwa yametokana na uhifadhi. Sote tunajua tumepata mapato mengi, lakini tunaamini hayo mapato hayatoshelezi kutokana na madhara tunayopata kutokana na uhifadhi. Tunadhani sasa nini tufanye kutokana na uhifadhi tulionao, Ili tuendelee kuneemeka zaidi kwenye sekta zetu za elimu, afya, uhifadhi wa mazingira na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nashauri kutokana na uhifadhi tulionao, ifikie mahala sasa serikali pamoja na sisi wananchi tutengeneze sera ambayo ni rafiki, tengeneze sera ambayo ni rafiki ambayo itasaidia uhifadhi huu kuwa endelevu, na pale ambapo madhara yanatokana na uhifadhi, basi mwananchi huyo aweze kupata fidia ambayo inalingana na uharibifu alioupata. Nashukuru kuchangia.
Nafasi ya kuchangia. Niseme kwamba katika shughuli yetu muhimu hii ya kukumbuka miaka mingi ya uhuru ambayo tumeweza kuipata, kuwa nayo na kuipitia, kuna mambo mengi tumeshuhudia. Moja ya mambo muhimu ambayo naweza nikayazungumza ni kuhusu swala zima la maendeleo katika ujenzi katika jamii zetu. Tumeshuhudia miaka ile wakati tukipata uhuru, ukitafuta nyumba ya bati ilikuwa ni kwa shida sana, lakini leo nyumba za bati ndio zimetapakaa. Leo unapata tabu kupata nyumba ya nyasi. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa tangu tupate uhuru mpaka leo tumefikisha miaka ya 61. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo imefanyika kwa ushirikiano mkubwa kati ya vyama vya siasa ama katika siasa na katika serikali. Jambo la pili ambalo naweza kusema ni kwamba tumeona kwamba ule ubaguzi ama yale matabaka, kwamba nazungumzia upande wa siasa, ambapo kwamba maendeleo yanajengwa na watu ambao wanatoka kwenye chama kimoja, lakini ilifikia hatua viongozi wetu na viongozi watangulizi na wajenzi wa taifa hili ambao ni wale viongozi waanzilishi wa taifa hili waliweza kuweka msingi mzuri kwamba unaweza ukawa hata upande wa upinzani bado ukawa ni potential, ukaja ukaungana na chama tawala na ukajenga taifa hili. Mfano halisi tukiona reference ni kwa mgeni wetu rasmi. Tunajua sote alikuwa wapi, lakini leo ameungana na yuko pamoja akilijenga taifa hili la Tanzania akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mfano halisi tunajaribu kuona kwamba wengi ambao tulikuwa tunajiona kwamba pengine hatuwezi kujenga taifa hili kwa sababu pengine ya utofauti wa kisiasa, lakini leo kwa sababu ya maono mazuri ya viongozi wetu waliopo, wameendelea kuona na kuwatumia Watanzania wote bila kujali wewe ni wa itikadi gani ya Chama cha Mapinduzi ama chama cha siasa kingine. Inawezekana kwamba mtu yule asiweze kusaidia kujenga taifa, lakini leo anasaidia kujenga taifa.
Asante sana.
Kwa pamoja niweze kusema mgeni rasmi ni kwamba pamoja na wawezeshaji wetu ambao mnaendelea kuregulate muda, leo tunashuhudia maendeleo makubwa katika taifa letu, na maendeleo haya tunashuhudia ni kwa ushirikiano mkubwa wa Tanzania kutoka kada zote na kada ambazo zinahusisha wataalamu kutoka katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi wanasiasa tuna play part yetu vizuri, lakini kwa kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi watambue kwamba ujenzi wa taifa hili hautegemei watu wa serikali, hautegemei wataalamu tu, unategemea muunganiko wa kada zote na hatimaye tuweze kuendelea mbele.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa, asante sana.
Ya hafla hii na kuwepo na mjadala ambao ni wa kujenga kwa namna hii. Dhana ya maendeleo kuja ni kwa wale ambao wamesoma science, kuna kitu inaitwa evolution, ni mabadiliko ambayo ulimwengu tangia uumbwe yapo yanatokea na yanaendelea kutokea, hata utake usitake, ulimwengu unaendelea kubadilika. Kwa hivyo hivyo hata maendeleo yamekuwepo tangia enzi hizo na kipindi hicho, lakini katika namna ambayo kuna aidha kuwepo wa watu au kutokuwepo kwa watu, maendeleo yanabadilika. Lakini kwa namna tulivyoumbwa, tumejaliwa namna tofauti tofauti ya kuweza kuendana au kubadilisha kitu fulani kwenye mabadiliko yanakuwa yanatokea. Vivyo hivyo wamekuwepo viongozi ambao wamekuwa na maono mbalimbali Katika kuangalia namna ambavyo maendeleo au mabadiliko yanatokea mpaka wametufikisha sehemu hii, namaanisha waasisi wa taifa hili ambao walipigania uhuru na wale waliotuongoza tangia kipindi Tanzania Tanganyika iliyopata uhuru mpaka sasa hivi, ni kwa namna ya pekee kabisa na ya kujidhati kabisa wameweza kupambana na kusababisha leo hii hata haya ambao waliotoa mawasilisho yao wameweza kuleta pale mbele yetu. Wakati mwasilishaji wa kwanza Mr. Raymond aliposimama, kuna mtu aliuliza hapo swali moja kwamba kati ya tuliomo humu ndani ni wangapi ambao walikuwepo siku Tanzania inapata uhuru? Ni wachache sana. Lakini pia tukiangalia hapo baada ya uhuru, pengine miaka 10, 20 baada ya uhuru, ni wachache sana walioko hapa ambao pengine hawakupitia katika mazingira magumu au hata zile hali ambazo zilitokea kipindi hicho. Ukumbi huu tuna namba kubwa ya watoto wa primary, tuna namba kubwa ya vijana ambao wamezaliwa kuanzia miaka 80, 90 mpaka leo, pengine ambao hawajui kabisa nini kilikuwa kinaendelea huko nyuma. Kwa hiyo unaona, pengine tukianza kuzungumza Tanganyika ya mwaka 1960, kuna watu ambao hata wanaweza wasiamini yalikuwa yanatokea. Lakini sasa ukizungumza, wachache waliokuwepo ndio wanaelewa nini kilikuwa kinatokea.
Malizia daktari.
Point yangu ni kwamba tumepiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo katika elimu, afya na sehemu mbalimbali, lakini lazima tuangalie vizuri katika changamoto tulizo nazo, hasa hasa kwa kuangalia mabadiliko pia ya sehemu nyingine zinazotuzunguka kwa maana ya nchi au watu wengine ambao wanafanya kama sisi. Kwa hiyo vijana tuliopo sasa hivi wenye nguvu kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya kuendeleza taifa, tutumie vizuri maarifa, akili na ujuzi tuliokuwa nao kwa ajili ya kutengeneza au kuona namna ambavyo miaka 60 ijayo wakati tunasherehekea miaka 120 ya uhuru tutakuwa wapi.
Amen.
Sio muda tena wa kuwalaumu wakoloni.
Kubwa sana tumepata katika nyanja zote, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Lakini katika wachangiaji wote waliochangia hapa, sikusikia hata mmoja ambaye anaongelea changamoto na suluhisho lake. Lakini kama taifa tuna changamoto nyingi pamoja na mafanikio tulionayo. Mimi nataka nijikite kwenye elimu kwa sababu ni sehemu ambayo nipo na nafanyia kazi huko. Kuna variation kubwa sana ipo kwenye elimu yetu Tanzania, hasa kwenye generation, vizazi na vizazi vilivyopo. Kuna tofauti ya elimu mliosoma nyie wazee wetu, kuna tofauti wa elimu iliyosoma kizazi cha miaka ya 80, na kuna utofauti pia wa elimu waliosoma kizazi cha kuja miaka 90 na miaka 2000. Hadi kuna muda mwingine tunajiuliza kwamba mtoto anamaliza darasa la 7 elimu ya msingi, lakini bado hawezi kufiti kwenye jamii. Lakini miaka ambayo sisi tuko tunamaliza elimu ya msingi miaka ya 2000 ile, unaona kuna utofauti kidogo, si ndio? Lakini leo hii kuna kundi kubwa sana la vijana tunalipoteza kama taifa. Kijana ambaye anamaliza kidato cha 4 amefeli mitihani yake, labda ameshindwa kupata cheti, mwisho wake wa maisha maana unakuwa ni pale, anaishia kuwa bodaboda, anafanya shughuli zingine ambazo sio rasmi. Ushauri wangu, sio wote wana uwezo wa kugrasp vitu vyote shuleni. Mtoto ambao anasoma shule ya msingi, kama nchi tupange mipango hiyo ama tuwe na sera hizo. Mtoto anapomaliza, anaposoma shule ya msingi mpaka anafika level ya darasa la 4 kuelekea la 7, unajua huyu hawezi kucatch up na kitu chochote. Tuanze kumtengenezea elimu ya yeye kujitegemea, awe na maarifa ya kuweza kufiti kwenye jamii. Vile vile mtoto anaposoma elimu ya sekondari, kuna watoto wanakuja elimu ya sekondari, lakini masomo yale ya sekondari hayamudu kabisa, lakini tunatumia nguvu ya ziada kumlazimisha angalau naye apate cheti, hatumtengenezi. Wataishia tu kumaliza tukuonekana kwamba tuna idadi kubwa ya vijana wamefika elimu ya sekondari, lakini je, mtoto huyu akishatoka hapo akienda kwenye jamii anafiti? Kwa hiyo kama nchi tuwe na mkakati, tunaweza tukatengeneza wataalamu wa vilimo ama watu kadhaa ambao wanaweza kujimudu Kwenye maisha yao kwa shughuli mbalimbali, sio mpaka elimu darasani ya kuelewa biology, science, nini nini aje kuwa expert kwa baadaye. Hapana.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Kuwaleta watoto hawa kwa sababu tumetekeleza jambo moja la msingi ambalo tunasema haki kwa watoto wetu. Watoto wetu wanapaswa kusikilizwa, wanapaswa kupendwa, wanapaswa kupewa nafasi ya kusema. Na hata hivi leo haya tunayoyazungumza, kwao wanatengeneza historia ambayo kwa miaka kadhaa wanaweza kuwa mashuhuda kwa hiki tunachokiongea. Swala langu la msingi ni kwamba kutokana na maendeleo na mabadiliko yanayojitokeza katika teknolojia, kuna mambo hasa ambayo tunapaswa sisi kama wazazi na kama jamii tunapokuwa tunaongelea mabadiliko.
Kwa hiyo na hospitali hazikuwepo. Kwa hiyo mimi ninashukuru kipindi cha Mwalimu K Nyerere kwamba shule ilipatikana na shule ya walemavu wasioona ikapatikana kutokana na maono ya JK Nyerere, watu wakaanza kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru, ninawaombeni hata wazazi wa sasa hivi, mtu akipata mlemavu asiyeona ampeleke shule zipo. Mimi nilipokuja shule kutoka sehemu zingine ikaja ikazunguka ikaja mpaka Musoma, mimi nikaenda Musoma. Kwa hiyo wilaya Serengeti hapa wakipatikana, pelekeni Musoma. Ndicho ninachowaombeni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Asante sana, tupe makofi mazuri sana ndugu yetu Daniel.